Nilisikia devil worshipers wakisema wanasikianga appetite ya kukunywa damu za watu, wanatoa kafara. Nasikia appetite ya kuua mchawi. Oh! Muulize mwenzako unaishi wapi? Mwambie unaenda matanga ya mchawi wako, unaenda matanga ya mchawi wako, unaenda matanga ya mchawi wako. Kisii! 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 Nyamache! Mtampe Yesu makofi mazuri. Keroka, Bomachoge, wapi? I feel the appetite of warring mchawi. Muulize mwenzako unaishi wapi? Kama naishi Nyeri, mwambie nyamaza kabisa, ubarikiwe na uende, hamna wachawi bwana. Anaishi Kiambu, mwambie usiongee, wewe tulia, waganga watakufa, hamna wachawi. Kuna mtu anaishi Kisii, si unipe salamu nzuri. Kuna mtu anaishi Kakamega, wao wanaroga na ng'ombe. Sauli akaenda kuconsult wafu. Kuna watu ambao hawalali, wanapelekwa makaburini ya watu waliokufa, wale ambao wanaenda kuongea na wafu ili ndugu zako waliokufa waje wakunyonge. Ninaongea na roho ya huyo aliyekufa, amnyonge huyo mchawi, amnyonge huyo mchawi, amnyonge. Ah! Hii ni lazima nielezee. Tulia kwanza, lazima nielezee. Mwingine anasema, "Pastor, unaongea na wafu." Listen to me. Leo nitakupa roho ya kuelewa Biblia. Si kuna watu wananyongwa na ndugu zao waliokufa? Si kuna watu hata wanakaa kimwili na mabwana waliokufa kitambo? Nani ametoa roho ya huyo mtu kuja kutesa? Maandiko yanasema na Sauli akaenda anaongea na marehemu Samueli, "Njoo unisaidie, maana maadui zangu wananishinda, mimi nimekuja unitetee." Na Samueli anamwambia, "Hapana, hata wewe kesho utakuwa marehemu, hautakuwa." Kuanzia leo, yeyote anayeamsha roho za wafu kuja kukunyonga na kukutesa usiku, afe hapo hapo hapo. Tuko nje ya Biblia? Tuko ndani? Tuendelee. Unajua mwingine siku moja aliniambia, "Pastor, mbona unatuma kunguni kwa mpango wa kando waombee?" Aulize yule aliyekuliwa na kunguni. Sikudanganyi, mimi sikuja kuimba Bwana wa mabwana, haleluya, haleluya. Niliimba hizo kwa kwaya nikachoka, nikiona watu tukiimba wanakufa. Altar versus altar. Blessing versus, ubarikiwe kuliko waliobarikiwa, ubarikiwe kuliko. Mimi sikuja kuhubiri, nilikuja kutapika baraka kwako. Hata kama unaniangalia ni kama hauamini, si umekalia viti nilivyonunua na pesa na nimeziombea usiku wewe, nakwambia na kuambukiza virusi vya kubarikiwa, na kuambukiza roho ya roho. Kuna watu kwa nyumba hii ninakupa. Kuna mtu anafanya biashara hapa, unafanya biashara? Mwanangu, nyosha mkono hivi. Kuanzia leo nakupa roho, badala ya kutafuta business partner, capital provider, Good business partner and financial providers wakupigie simu, wakutafute, wakupe pesa. Unajua ubaya ni kwamba mimi watu wengi huwa wanawatch ibada zangu, kwa hivyo naweza nikaongea juu ya mtu na ananitazama saa hizi. Na natamani kusengenya mtu na wewe, lakini naamini ananitazama, ama nisengenye tu? Ninakupa nyota leo. Kwa hiyo hiyo ofisi, mahali ukiingia, yule anaongea na yule anaongea na boss anaongea, waongee sana. Kuanzia leo waongee sana. Lakini ninatuma, hii ni yangu. Ninatuma roho ya ukosefu kwa hiyo kampuni, na suluhisho uwe nayo wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Sema, "I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed." Kipawa chako hakitaonekana mpaka wengine waingiwe na problems.